Sensa.
Ndiyo, asante sana.
Karibu.
Kwanza nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee, kabla sijaongea chochote, nichukue nafasi hii kwa niaba ya watumishi wote wa Manispaa ya Ubungo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mambo makubwa anayoyafanya kwenye taifa letu. Hakika Ubungo tumefaidika kwa kiasi kikubwa sana na uwepo wa mama. Tumejengewa miradi mingi ya maendeleo, lakini pia tunaona kazi anayoifanya ndani ya Tanzania yetu. Tunampa hongera na tunamwombea maisha marefu. Pili, nikishukuru Chama changu cha Mapinduzi kwa kusimamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama Manispaa ya Ubungo tumeendelea kutekeleza ilani kwa kuhakikisha kwamba fedha nyingi tunayoletewa kutoka serikalini inafanya kazi iliyokusudiwa. Tatu, kama mwakilishi wa watumishi ndani ya Manispaa ya Ubungo, nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wote, waheshimiwa madiwani, lakini zaidi mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kheri James kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya ndani ya Manispaa ya Ubungo. Baada ya kusema hayo, sasa nirudi kwenye sensa. Mimi kama mkurugenzi wa manispaa nimeendelea kuhamasisha watumishi wote wa Manispaa ya Ubungo, wakiwemo wakuu wa idara, watendaji wa kata, makundi mbalimbali ya watumishi, walimu, kada mbalimbali kushiriki sensa na kuliangalia kwa umuhimu wake. Ni muhimu sana kushiriki sensa kwa sababu sisi kama manispaa inawezekana leo tusingekuwa na jengo kubwa kiasi hiki. Hili jengo unaloliona, kwa sababu serikali ilijua kuna idadi ya watu wangapi wanaotakiwa kuhudumiwa, lakini hakika idadi hiyo imeshaongezeka, na hasa kwa fursa ambazo zinaendelea kujitokeza katika wilaya yetu. Kwa hiyo nitoe hamasa kubwa kwa watumishi wote, kila mmoja ahakikishe kwamba kwenye kaya yake wale wote walioishi kwenye kaya zao wanatakiwa wahesabiwe siku hiyo. Aidha, kwa makundi mengine, waheshimiwa madiwani, watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa na wakazi wote wa Ubungo, tuhakikishe wewe binafsi, familia yako, majirani wote wanashiriki kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8, ndio siku ya sensa. Hakuna asiyejua manufaa ya kujua idadi ya watu. Hata kwenye nyumba yako mama, unapopanga kwamba ninapika wali, kama una watu 10 lakini ukapika kilo 1, hakika hawatashiba. Sasa sensa ni mfano huo wa mama kwamba unatakiwa ufahamu idadi ya watu unaowapikia chakula ili washibe, wasilale na njaa. Kwa hiyo niombe wote tulioko ndani ya Manispaa ya Ubungo tushiriki kuhesabiwa ili mipango ya serikali iweze kuendana na idadi yetu. Lakini la pili, Manispaa ya Ubungo imeendelea kuhamasisha chini ya mkuu wetu wa wilaya, na tumeendelea kuhamasisha makundi mbalimbali, lakini tutakuwa na kilele cha hamasa ya sensa katika viwanja vyetu vya Barafu siku ya tarehe 20. Ninaomba watu wote washiriki. Lakini hata kabla ya hapo tayari tumetoa agizo kwa watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, wenye viti. Tunataka kuona kila mtaa unafanya jambo fulani kwa ajili ya hamasa ya sensa, na kilele kitakuwa tarehe 20. Ninaamini wakazi wa Ubungo wataitika wito wa kushiriki kwenye sensa, kwani sensa ni msingi wa maendeleo ya taifa na itasaidia taifa letu kupanga mipango yake ya vizuri ya maendeleo. Kwa hiyo nitoe hamasa kubwa, nitoe wito mkubwa kwa wananchi wote wa Manispaa ya Ubungo kushiriki kuhesabiwa kama msingi wa maendeleo wa halmashauri yetu.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeshwa.
Asante sana.
Amemuona mama, rais wetu chama, amiri jeshi mkuu, anapendwa na wengi, ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu anafika, demokrasi, siasa ya kuridhisha, biashara ona zinahusika, zinampenda haki, uonevu hataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zanati, kapinga zile kodi zote siso halali, vina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda, sasa mambo shwari. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara.